Watu wabaya wenye kutega mitego na kuwanasa wanadamu. Na kwa sababu wamenasa nyota za wanadamu, wamefanikiwa sana. Wamefanikiwa sana. Kwa hivyo kuna wale watu ambao unapatanga ya kwamba kuanguka kwako ndio kuinuka kwako. Wakati ambapo hauendelei vizuri, unapata wao wanaendelea vizuri kwa sababu wanatumia nyota yako, wanatumia bahati yako, watahakikisha kwamba faida zako zinaenda kwao. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 6. Mhubiri mlango ni ule wa 6. Mhubiri ni Ecclesiastes chapter 6. Mhubiri mlango wa 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema, there is an evil which I have seen under the sun, and it is common among men. A man to whom God hath given riches, wealth, and honor, so that he wanteth nothing for his soul of all that he desireth. Yet God giveth him not power to eat thereof, but a stranger eateth it. This is vanity, and it is an evil disease. Inasema mwanadamu ambaye Mungu amempatia utajiri, ukwasi na heshima, ili asikose kitu chochote katika yote atamanie katika nafsi yake, lakini awezeshwi kukula katika hizo, bali mgeni anakula. Unajua minyoo si tu ile minyoo unaona ile iko hai, ile mindudu inakula chakula ndani ya mwili. Kuna minyoo ya kiroho. Kama vile mtu anaweza akakula vizuri, lakini minyoo katika tumbo lake alimruhusu awe na afya. Unaona anazidi kukosa damu, anaweza kukosa zile vitu muhimu katika mwili wake, kwa maana anapomeza chakula minyoo inaingojea, inakula the best. Vivyo hivyo katika maisha yetu ya kawaida unaweza ukawa na minyoo ya kiroho. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu ambaye Mungu amempatia yote atamanio, lakini mgeni anakula. Sasa huyo ni nani? Huyo ndio mnyoo wa kiroho. Sema kila mnyoo ya kiroho. Sema kila minyoo ya kiroho ishindwe katika jina la Yesu. So unaona Biblia inasema a man to whom God hath given riches, wealth and honor, so that he wanteth nothing for his soul of all that he desireth. Yet God giveth him not power to eat thereof, but a stranger eateth it. This is vanity, and it is an evil disease. Wakati ambapo haupati utajiri wako, mali yako na heshima ambaye Mungu ametaka ukuwe nayo, Biblia inasema it is an evil disease. Ni ugonjwa mbaya. Mungu anapokuona, ijapokuwa kawaida unaweza ukawa na afya, lakini katika hali ya kiroho Mungu anaona wewe uko hali mahututi. Ninakuombea leo upone. Nakuombea leo upone katika jina la Yesu. So it is an evil disease when you cannot get what belongs to you because of demonic spiritual parasites. Wakati ambapo wewe ni mtu ambaye unaweza ukafanya vitu vikubwa, lakini kuna force ya kiroho yenye inakataa, hauwezi ukaingia Pahali ambapo unatakiwa kuingia. Ninakuombea katika jina la Yesu. May the Lord heal you. Nasema Mungu akuponye. Sema Bwana niponye. So near success syndrome is a demonic cycle where a person gets close to breakthrough but never enters full manifestation. Unakaribianga baraka, unapoteza na pointi moja, unapoteza ukiwa unasema ah, yaani unaenda kulala mpaka umeze dawa ya maumivu kwa sababu kichwa inakugonga. Unaona hiyo pesa umepoteza, huyo customer ambaye umepoteza, na kutoka hapo unapata ya kwamba kuna kitu ambacho maisha yako itakosekana. Because I've said always, ukiona mtu ambaye ametajirika, the first thing you must understand with that person, it is a person that doesn't lose their opportunities. Nimesema kwa kitabu changu kimoja, nikasema being poor, the acronym of poor is passing over opportunities repeatedly. Wakati ambapo unapata ya kwamba wakati wako wa kufanikiwa unaupoteza raundi ya kwanza, unapoteza raundi ya pili, unapoteza raundi ya tatu. Baadaye unaanza kupata, ulikuwa umepanga kununua kashamba, huwezi ukanunua. Unaanza kufungiwa nyumba, watoto wanafukuzwa shule. Unapata ya kwamba kukula ni kubahatisha. Kwa sababu gani? You are passing over opportunities repeatedly. It is my prayer you shall seize your opportunities. I say you shall seize your opportunities. Utapata opportunities zako katika jina la Yesu. Kuanzia leo upokee spiritual gripper. Uwe na gripper. Yaani unajua gripper, unajua mimi nimesomea sana mashini za kuchapa makaratasi. Ukinipata na hiyo nimevaa kabuti ya kuchapa. Hii ni mtu niko na vitu nyingi. Soma soma tu vitu twingi. Lakini ukinipata katika hiyo mashini, kuna kitu kinaitangwa gripper chenye kinachukua karatasi kinaipitisha kwenye rangi, kinaitoa ikiwa imeprintiwa. Sasa kama hii bana kuna gripper hiyo ndio inaichukua, inaibeba, inaipitisha kwa rangi na inaiweka very safe. So katika maisha you need a spiritual gripper. Unahitaji kuwa na gripper ya kuita mteja wako, kumleta afike na kupata kile kilicho chako. Sema amen. Sema Lord, give me spiritual gripper in the name of Jesus. Kwa sababu if you keep on passing opportunities. Hii niko na msichana mmoja namjua na ni mhubiri. Alikuwa ananiambia, pastor, mimi hata sijui nilikosa kuolewa namna gani. Because now she is almost 50 years. Actually ni kama amefikisha plus 50. Sasa akasema mimi nilipata watu very very, yani watu ambao very presentable, watu wazuri, lakini vile nilikuwa nawaambia tu siko tayari, sielewi. Unajua kuna forces zile, yani kuna nguvu inaweza kufanya hata utukane mteja wako, ukasirike tu tusi mteja. Unaongea tu mteja anakuambia hii kitu, unamwambia wewe unanisumbua tu, hakuna wewe. Na unajua wale watu wanakujaga kununua mara nyingi hawakai kama wako serious. Kuna jamaa moja, hata wakati mmoja nakumbuka Songo akisema alienda mahali hapa Kiambu Road. Yeye amevaa tu vibaya, na unajua siku hizo hakuwa sasa Songo anajulikana. So akaingia tu kwa yard, akaonyesha ile gari anataka, gari ya nguvu. Akamwangalia tu hivi, huyu mtu ananizungusha hapa bure. Sasa wakati ambapo alidharauliwa nini nini, akapigia tu rafiki yake mmoja.
Mimi naona watu wananiuzia magari hapa na madharau. Sikuje waambie mimi ni nani. Sasa jamani wakakuja na kagari kake. Akawaambia, wewe nyinyi wacheni mjinga. Hii mtapoteza, na mkipoteza huyu mtapoteza mali nyingi. Unajua ndio nakwambia wakati mwingi wale watu wanakufanikishanga hawakaangi kama wanaweza kukusaidia. So ni lazima Mungu akupatie macho ingine ya kuona zaidi ya vile unaona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana vile mwanadamu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. So if you cannot perceive your opportunity which is wrapped with dirt. Eh? Opportunity yako yenye imefungwa na uchafu ukaiona. Unajua leo hii kuna watu wametajirika na kuokota makaratasi uchafu kwa estate. Si ni kweli? Kila wengine wametupa, wengine wanaona job opportunity. Mwingine anairuka na amefunga mapua. Mwingine anaona job, anaona pesa. Eh? Niliona mwingine anakuwa na ile exhauster ya choo. Anasema mafi yanyu utajiri wangu. Kwa sababu hiyo wewe unaona ni uchafu. Unajua hata hutaki kuiona, unalipa kama hutaki kuiona, wewe vuta hiyo choo. So lazima Mungu atusaidie mwaka huu, zile opportunity ambao zimejificha tuweze kuziona katika jina la Yesu. Si Mungu afungue macho yako. Sema Bwana, fungua macho yangu nione vyema katika jina la Yesu. So wakati ambapo tunaongea kuhusu near success syndrome, unaona mtu kama Gideon, Biblia inasema ya kwamba alipanda. Israel planted, but Midianites harvested. Israel labored, but strangers enjoyed. The Bible says in the book of Judges, chapter 6, verses 1 to 6. Judges chapter 6, verses 1. Judges chapter 6, verses 1 to 6. Biblia inasema ya kwamba wakati wote walipokuwa wakipanda, nao Wamidiani na Waamori walikuwa wanaingia pale wakati wanangojea kuvuna. Biblia inasema, and the children of Israel did evil in the sight of the Lord, and the Lord delivered them into the hand of Midian 7 years. And the hand of Midian prevailed against Israel. And because of the Midianites, the children of Israel made them the dens which are in the mountains and caves and strongholds. And so it was, when Israel had sown, the Midianites came up, and the Amalekites and the children of Israel, even they came up against them. And they encamped against them and destroyed the increase of the earth, till thou come unto Gaza, and left no sustenance for Israel, neither sheep nor ox nor ass. For they came up with their cattle and their tents, and they came as grasshoppers for multitude. For both they and their camels were without number, and they entered into the land to destroy it. And Israel was greatly impoverished because of the Midianites, and the children of Israel cried unto the Lord. So Biblia inasema kila wakati walipokuwa wamepanda, wale Wamidiani na Waamori Walikuwa wanangojea wakati tu wa kuvuna, hapo ndipo wanakujia. Wanakuja kama grasshopper, as a swarm of grasshopper together with their cattle. And the Bible says wanaharibu kila kitu. Kuongezeka kwao kukakuwa affected. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo Israeli wakawa maskini sana. Hebu tusomee mstari wa 6.
Judges
Hebu anza hata mstari wa 5.
6 kuanzia mstari wa 5.
Yaani Judges ni kitabu cha Waamuzi.
Waamuzi.
Ehe.
Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia.
Hebu anza mstari wa 4. Mstari wa 4 hadi wa 6.
Okay. Wakapanga malango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya inji hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote,
Hawakuacha katika Israeli riziki iwayo yoyote,
kondoo wala ng'ombe
kondoo wala ng'ombe wala punda.
wala punda, Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige
Wakaja mfano wa nzige kwa wingi.
kwa wingi, Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli alitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani.
Israeli walitwezwa sana, yani kutwezwa, Kizungu inasema and Israel was greatly impoverished. Yani Kiswahili ingine kusema wakawa maskini sana.
Nao wana wa Israeli wakamulilia Bwana.
Unaona tena ndio wanasema hapo ya kwamba kuna wakati ambapo unajua nilipokuwa nikifanya business kuna kitu tulikuwa tunasema kampuni zinaenda hasara kwa sababu ya kitu kinaitwa pilferage. Yani pilferage ni kuibiwa kidogo kidogo. Kama vile unasikianga zile magari za kubeba mafuta inaweza ikatoka Mombasa imejaza, lakini ikafika mahali wakakamua mafuta. Unajua kukamua mafuta ni kuiba kiasi. Sasa wanaiba mafuta kiasi kiasi kiasi. By the time unakuja kurealize umeenda hasara. Bwana asifiwe. Na kuna watu ambao shetani anawaibia namna hiyo. Kila shilingi ikiingia unasikia umengojeka, ama mtoto amengojeka, ama mke ama mume amengojeka. Yaani unapata ya kwamba kuna jinsi shetani anajuanga kuibia watu polepole pole pole ili usijue, anakuuma kama panya. Iliambiwa panya zamani watu walikuwa wanakula tu, na unajua hygiene hawana sana. Sasa mtu analala na maugali kidogo kidogo, ukilala kapanya kanakuja kanakuuma polepole, kanakuuma na kanapuliza, kanauma tena. Sasa asubuhi utaamuka unapata vidole vina vidonda, lakini ujuzi ilitoka wapi? Maana ukilala ulilala ukiwa mzima, lakini ukiamka mambo ni tofauti na haukusikia. Sasa ndio nasema kuna watu katika maisha kila mwaka baada ya mwaka wanaibiangwa hivyo pole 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 pole. Ninakuombea siku ya leo, anointing ya Bwana ikutetee. Nasema anointing ikutetee. Sema Bwana, ninaomba unitetee. Ninakataa kupanda, ninakataa kupanda na mwingine anavuna. Ninakataa kuchoka na mgeni anakula vitu vyangu, katika jina la Yesu. Sema chochote walikula mwaka huu watapike katika jina la Yesu. Unaweza ukawatapikisha. Kuna wengine tunataka tuwashike mahali pabaya, tuwangongeshe ukuta mahali ipi mpaka watapike vitu zako. Sema amen. Sema amen. So Kuna jinsi hiyo roho inajitokeza. Unapata contracts zinasainiwa lakini hakuna kulipwa. Unapata proposal za marriage lakini huwezi ukaingia katika wedding, haiwezi kamachua ikakuwa ndoa. Unapata visa na unapata hauwezi ukasafiri. Unaanza biashara lakini inakataa kusimama. Yaani unaanza biashara kabisa, unawekeza pesa yako, lakini ule uwezo wa kuisimamisha ikuwe stable. Businesses launched but never stable. Kuna watu wa aina hiyo. Unapatanga mtu ataianza, utaona kidogo amerudi kazi zile alikuwa anafanya. Wewe unaona mtu amekusanya pesa, alikuwa ameajiriwa kazi ya nyumba, alikuwa ameajiriwa kazi kwa mtu, akasema sasa naanza biashara. Hata akaambia mdosi, nimeenda sasa, we bye bye, hata mimi nimekuwa tajiri kama wewe. Sasa ukienda baada ya miezi 3 na umuuliza bosi, naomba nirudi, kuna uwezekano wa kitu nitafutie tu, ile biashara imecrash. Ama unaifanya biashara ya kung'ang'ana mwaka baada ya mwaka, haikulipii nyumba, mwaka baada ya mwaka haikupatii chakula vizuri. Yaani kukula ni ile ya kung'ang'ana, kulipa nyumba utang'ang'ana mpaka utakopa. Sasa nani una biashara? Mimi naomba katika jina la Yesu, Mungu atuondolee hiyo maroho. Nasema Mungu atuondolee hiyo maroho. Praise the Lord. Sema kila mapepo yanayopambana na mavuno yangu siku ya leo, fire in the name of Jesus. Sema any power that monitors my progress in order to cut my harvest, I command you, be destroyed, be destroyed in the name of Jesus. Sababu unapatanga unakuwa monitored. Na wacha niwaambie, kioo ya wachawi na waganga inafanya kazi. Unaona kama vile unaona unaweza ukaweka CCTV hata ukiwa Marekani unaona kila kitu kinaendelea kwako. Hivyo ndivyo ilivyo wakati ambapo haujakaa vizuri ndani ya Mungu, unaweza ukakuwa monitored na mapepo. Ukapata mrogi yako ushago, lakini hapa Nairobi akiulizwa taarifa yako ako nayo yote. Sema ashindwe. Ongea tena, sema ashindwe. Siku moja kuna mzee jirani alikuwa anajengea pia jirani yangu kabisa, ule tumepakana, wale wameenda kwetu, kuna jirani tu ako hapo amejenga vizuri sana kuliko majirani zote. Is a rich man. Na siku moja jamaa amepewa kazi ya kujenga nyumba, na yeye amekuja ameendesha kabaiskeli, yeye ni fundi, amekuja ameendesha kabaiskeli kake na akakaekeza kwa ukuta ya huyu jamaa. Sasa jamaa ako Nairobi, anampigia simu, anamuuliza, we, kwa nini umewekelea baiskeli yako kwa ukuta ya nyumba yangu? Ai, alishinda huyu mtu kwani ako na majini? Kumbe ni kamera. Ameweka CCTV. Yeye akifungua tu hivi kwa CCTV anaona kila kitu, kila kitu. So kama umetoka hapo kazini anaona. Ukirudi anaona. Kama unaongea na customer anaona. Hata ukimwambia kitu fulani imeisha kwa duka yake anaona. So vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, wachawi walienda mbele, walienda mbele ya technology. CCTV ya urogi ilifanya kazi kitambo. Wakati mmoja tulikuwa kule chini, niliombea msichana mmoja alikuwa akipata watoto, akipata mimba, ujauzito wake unatoka. Na nikawa nimemfanyia deliverance na akaenda akapata ujauzito. Na yeye hakuwa anajua kama amepata ujauzito. Baada ya kurudi tena katika ibada, nikimfanyia deliverance ashapata ujauzito.
Mashetani ndani yake inasema aka tulisema hakawezi kuzalia kwa hii boma, na saa hii kana ujauzito, kamebeba mtoto wa kiume, lakini hata hakajui kama ni kajakazito. Hiyo mtoto tutakula. Tulipambana mpaka yule mtoto alizaliwa akiwa mzima. Sema amen. So unaona mashetani zenyewe zishajua ya kwamba amebeba ujauzito, lakini mwenye kubeba ujauzito hata hajui. Sasa hapo ndio nakwambia kuna watu hapa uko na maono makubwa, lakini kila kimekufuatilia akikuachilii. Biblia inasema watufatiao ni wepesi kuliko tai za mbinguni. Wanatupatilia milimani, wanatupatilia hata jangwani, hata hatupati mahali pa kupumzika. Sasa unajua tai ni mnyama hatari sana, ama ni ndege hatari. Vile huwa anachukua kifaranga katika boma, huwa hakuna mtu anajuanga, na tai atakuja tu, ako kule juu, yeye anaelea tu kwa hewa tu na anaangalia kwenu nyinyi, hata hamumuoni, ako juu kabisa, nyinyi hamumuoni. Ama anakuja kwa mti ile mrefu, anajificha hapo na anakaa hivi, anangojea. Yaani wewe utaona kama ni naweza sema, yaani utaona kama ni kiupepo fulani hivi. Ukistuka unasikia kuku by the time kuku zinalia ako na kifaranga na huko hawezi, hakuna kitu unaweza kufanya, ashaenda nayo. Sasa Biblia inasema watufatiao ni wepesi kuliko tai za mbinguni. Wanatufatia milimani, wanatufatia hata jangwani. Hatuna mahali pa kupumzika. Tumekuwa kama mayatima, maana kazi tunaofanya hatupati kitu. Wacha niwaambie, na huyo ni Yeremia analia. Yeremia ni nabii analia. Kitabu cha Maombolezo ndio anaandika hiyo story yote. Anasema tumekuwa kama mayatima. Sasa kuna watu ambao katika life yao unapata kwamba hauwezi ukasucceed kwa sababu ya roho ya tai ambayo inakumonitor everywhere. Everywhere. Wewe umetoka nyumbani, usiwahi danganywa na mtu. Katika ulimwengu wa roho hakuna mipaka. Huwezi ukasema umevuka kaunti 5 ukikuja Nairobi hadi sasa mchawi hakuoni. We ule unaweza ukakosa kuonekana tu ukijificha ndani ya Mungu vizuri na utii Mungu. Sasa hapo utajificha, damu ya Yesu itakutetea, Yesu atakupigania, utafichwa. Biblia inasema kwamba, inasema hivi, inasema kwenye kitabu cha John chapter 1 verses 12. John chapter 12, hebu tuende hapo tuone inasema namna gani, kwa sababu nataka uelewe hii maneno. Unaweza ukashangaa kwa nini mimi nimeokoka lakini kuna vitu vinaniandama. John chapter 1 verses 12. Biblia inasema, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name, which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. So unaona hapo, wote waliyemwamini aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu, wale wanaoamini katika jina la Yesu, ambao Biblia inasema hawakuzaliwa kwa uweza wa damu au kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini katika mapenzi ya Mungu. Wokovu ni siri. Salvation is a spiritual mystery. Ni siri, yani siri ni kitu ambacho hauwezi ukakielewa kwa akili ya kawaida. Hauwezi ukakielewa with your five senses, your touch, your taste, your hearing, your seeing, your tasting. Huwezi ukaielewa.
It is a mystery. It is a mystery. Na ndio unaona ya kwamba Mungu anatendea mtu muujiza. Alafu unasikia watu wakisema lazima watesti kisayansi. Haiwezi kukua muujiza kama unaweza ukaitest kwa science, kwa sababu muujiza unaanza mahali science imefika mwisho. Hello? Mtu amekosa kupata mtoto, ameangaliwa hospitali, hakuna shida, lakini hapati. Science imefika mwisho. Naambiwa, wewe mama, wewe ngojea tu utapata. Lakini anakuja hapa, tunamng'oa pepo na anaenda anapata. Sasa hiyo that's beyond science. Huwezi eleza kwa science. So a miracle is a miracle because it is beyond science. Na wokovu uko hivyo. Science inasema vitu fulani. Kwa mfano, mtu anapokuwa anafunga, mimi nimefunga mara kadhaa, si mara moja ama mbili, nimefunga siku 40 na sijakufa. Lakini science inasema mtu anaweza kukosa chakula siku mpaka ngapi? Utapata za science ni kidogo. Utapata inasema usipokula ni siku sijui ngapi bwana, eh? Siku 7. Siku 7 utakufa. Mwanamke ataishiishi kwa sababu anasema ana mafuta nyingi. Sitting allowance huku huwa hivyo, mwili itakula mafuta. Nilipokuwa nikifanya biology, walisema in times of a prolonged starvation, in times of prolonged starvation, mwili unachukuanga zile fats, zile mafuta, inaingeuza, inaifanya proteins. Bwana asifiwe sana. I think inaifanya amino acids, inaifanya hizo, inaifanya nini? Proteins. Alafu mwili una consume hiyo mafuta, inaiconsume hiyo mafuta. Sasa so mwanamke anaweza ishi kama ako na afya. Kama hana, siku zake ni 7 tu. Lakini mimi nimekaa 40 days na nikaamuka nikiwa sawa. Sema amen. Sema amen. Mimi sijasema ufunge hiyo kama wewe una imani yangu, wachana na wewe, wachana na mimi. Lakini mimi nimefunga. Kuna wakati nimefunga 42 days. Siku 42 bila kukula, maji peke yake. Sema amen. Sasa sayansi inasema siku 7, mimi namaliza 42. So ndio nasema kwamba a miracle is only a miracle if it cannot be certified scientifically. Si Mungu akutengenezee, akufanyie kitu kikubwa zaidi ya sayansi. Sema amen. Sema Yesu, ninaomba msaada. Ndio Biblia inasema ikiwa mtakuwa ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. So lazima mtu awe ndani ya Kristo bila shaka. Yaani ukuwe bila mashaka kuwa ndani ya Kristo Yesu. Wakristo wengi leo wanasumbuliwa na mapepo. Kwa sababu gani? Leo ako ndani ya Yesu Mungu mmoja, lakini Mungu mwingine iko hivi. Nasema Yesu asiponisaidia leo, nitajisaidia. Kuna mhubiri mmoja rafiki yangu, lakini alienda Amerika. Alikuwa anasema mwaka huu Mungu asiponiinua nitajiinua. Mungu asiponiinua. Na kweli ni kama alijiinua, kwa sababu aliacha kuhubiri kabisa, akaenda Amerika. Siku hizi anaoshaga wale wa mama wazee na ako na pesa. So alisema Mungu asiponiinua hii mwaka Itajiinua. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Unajua unaweza kujiinua ukajiingiza mahali pabaya. Hiyo ndio problem tu, kwa sababu process ya mwanadamu, unajua wewe unaendanga kulingana na vile unafikiria, lakini wacha nikuambie, hatua za Mungu ni polepole, but they are sure bet. Ukienda na hatua za Mungu hakuna kitu utapoteza. Sema amen. Sema amen. Sema powers that monitors my progress in order to destroy my harvest, I command you, be destroyed in the name of Jesus. In the name of Jesus. So, near success is a proof that something is resisting your next level. Resistance must be resisted. Yaani ukiwa unaona unakaribianga baraka, na hiyo baraka unakaribia unaipoteza na nukta moja, inakuambia kuna kitu kinakuzuia usiingie kiwango kingine, inataka tu ukae kiwango kimoja. So that resistance must be resistant. That resistance must be resistant in the name of Jesus. Ndio Biblia inasema kwamba resist the devil and he will flee from you. Mzuie shetani naye atakuondokea. Na huwezi kumzuia mahali pengine, unamzuia katika mahali pa ushirika kama huu. Unamzuia katika mahali pa maombi. Unamzuia wakati ambapo haukosi mkusanyiko wa ibada. Nilikuwa naambia mtu, nilikuwa naongea na mtu mmoja jana tu, na akawa ananiambia, nikamuuliza, na wewe siku hizi unaenda kanisani? Si mshirika wetu. Akaniambia, pastor, enyewe kwa muda sijaenda. Nikamuuliza kwa nini? Pastor, tu mambo iko mingi. Nikamuuliza, ni mara ngapi umeamua kesho nitafungua na unakosa kuja kufungua kazi yako? Akacheka sana, akasema, pastor, hiyo nayo kweli haijawezekana. Nikamuuliza, hata ukitembelewa na mgeni? Hiyo hai mgeni mimi namharakisha, namwambia mimi naenda kufungua biashara. Nikamuuliza, na mbona Sunday unafua nguo mpaka huwezi enda kanisa? Unatembelewa na mgeni mpaka huwezi enda church? What's wrong with you? Nikamwambia problem yako ni priority zako. Yaani zile vitu umeweka mbele. Vitu vyako umeviweka mbele, lakini Mungu umemweka ni optional. Yaani ni kitu ambao si lazima. Na nikamuuliza swali moja. Ikiwa umeolewa na mume wako na anakuambia ninakupenda, lakini ikifika jioni hakujangi nyumbani, lakini atakupigia simu akwambia I love you so much my baby. Baby, I love you. Lakini hujui kule amelala siku mbili, siku tatu. Yeye anakuimbiaga nyimbo za I love you. Sasa nikamwambia ya kwamba vivyo hivyo Mungu naye anaangalianga ushirika. Tunapokuwa tumekuwa na wakati wake, anajua priority, yeye ni priority. Biblia inasema ya kwamba usiwe na Mungu mwingine. Usiwe na Mungu mwingine. Alafu anasema ya kwamba the Lord shall be number one in your life. So kama Mungu hakui namba moja, hapo kuna shida. In all your considerations, unaweza enda biashara wiki inaisha, lakini Jumapili uko busy. Masaa yako yale unafunguanga biashara, kama ni saa 2 kamili uko kwa biashara, lakini saa ya ibada kuna venye unaweza amua tu vile saa ile utafika. Basi I understand, unajua wiki yote tumekuwa busy. You have been busy from Monday to Saturday. But on Sunday, Priority zako zinabadilika. Eh? So mimi nasema ya kwamba katika haya maisha, let us put God first. Praise the Lord. Jambo moja kile kinafanya roho ya kukosa opportunity zako ifanye kazi katika maisha yako. Number one, people miss their opportunity to be visited by God because of spiritual blindness. Kwa sababu ya upofu wa rohoni, unaweza ukakosa opportunity yako. Wakati ambapo macho yako ya rohoni yamefungwa, yamefungwa na giza. Wakorintho wa pili mlango wa 4 na mstari wa 4, Biblia inasema ambao Mungu wa ulimwengu huu amepofusha akili zao, ametia giza akili zao, wasiweze kuona nuru ya Kristo kusudi wapate kuokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So spiritual blindness inaweza ikakuondolea baraka zako. Sometimes Mungu anaongea na wewe hadharani, lakini huwezi ukaelewa, maana spirit yako haiko sensitive katika yale mambo Mungu anazungumza katika maisha yako. And so you realize that you are losing your opportunities repeatedly. Jeremiah chapter 8 verse 7. Jeremiah chapter 8 verse 7. Jeremiah chapter 8 verse 7 nasema, yeah, the stork in the heaven knoweth her appointed times, and the turtle and the crane and the swallow observe the time of their coming. But my people know not the judgment of the Lord.
Jeremiah 8 verse 7. Naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa.
Yaani koikoi ni aina ya ndege.
Ajua nyakati zake zilizoamriwa. Na hua na bayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao.
Huangalia wakati wa kuja kwao.
Bali watu wangu hawazijui amri za Bwana.
Sasa unaona Mungu hapo anasema, anaonyesha spiritual timing is very important. Kwa sababu hata sisi vile tulivyo hapa, hata njaa ikuwe namna gani, ni vigumu sana kupata ndege amekufa kwa sababu ya njaa. Bwana asifiwe. Lakini si leo tuko na, unasikia eneo fulani watu wamekufa na njaa. Watu wanakufa na njaa, lakini ndege wa angani kwa sababu wako sensitive na majira, wanajua kuhama kwao, wanajua wakati wao wa kuenda mahali kuna chakula. Na wao hawana shamba, wao hawajui kutafuta pesa, lakini watakula, hawatakufa na njaa. Hapa kuna wanaume wamelala njaa, kuna wanawake wamelala njaa, lakini ndege anashiba kwa sababu wanajua timing. Timing. Biblia inaongea kuhusu timing. Inasema the stork in the heaven knoweth our appointed times, and the turtle and the crane and the swallow observe the time of their coming. Wao unaona wale wanyama wanavukanga pale Serengeti, wanaitanga, is it the seventh wonder of the world? Yaani wanajuanga kuna wakati wao wa kuhama kutoka Tanzania, wana migrate to Kenya. Na wanajua watakaa Kenya muda gani na watatoka wakati wao wa kutoka ukifika. Whether ni wajawazito, whether wamevunjika miguu, watachechemea, wataingia Tanzania. Na wanapita kule mahali kubaya. Unaona pale Masai Mara vile kuna kuanga na mamba wengi. Kuna wale watapoteza maisha, lakini kuna wale watafika. Maisha ni kuhatarisha. Sema amen.
Ongea, sema amen. So time of visitation is very important. Lakini wakati macho yako yamefungika, macho yako yanafunguka kwa sababu ya kuomba, kwa sababu ya kusoma neno la Bwana na kwa sababu ya kusikia neno la Bwana. Maana unaposoma na kusikia neno la Bwana, imani yako inaongezeka. Imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Bwana. Alafu kitabu cha Jude chapter 1 verses 20 inasema, mkiijenga imani yenu iliyo takatifu, mkiomba katika Roho. Wakati ambapo unaomba, imani yako inaongezeka, my friend. Sema amen. Na ndio naona ya kwamba ni vigumu kupata muombezi amejinyonga. Ni vigumu hata mambo ya kuwa namna gani, ni vigumu kupata muombezi amekuwa na depression, kwa maana imani yao inabaki intact. Why? Because they are comforted by the scriptures, because their faith, imani yao imejengeka. Na imani ni kuwa na uhakika, ni kuwa na uhakika ya kwamba Mungu atakutembelea. Ala, sema amen. So wakati ambapo wewe ni muombezi, hata mambo yakiharibika, unakuanga na imani, unakuanga na uhakika ya kwamba ninajua ya kwamba Mungu atanitembelea. Inawezekana mambo ni mabaya leo, lakini siku ya kesho, maana Yesu yu hai, mambo yangu yatakuwa mazuri. Siongee tena amen. Sema amen tena. So lazima ujue ya kwamba wakati ambapo wewe si muombezi na hauna tabia ya kufika katika ibada kwa jinsi inatakikana, utakuwa spiritually malnourished. Utakuwa na njaa ya kiroho. Na ukiwa na njaa ya kiroho, sasa imani yako itapungua. Na imani yako ikipungua, sasa vitu vya Mungu ni vigumu kupata. Tena ni ngumu kumpendeza Mungu. Mawazo yako utawaza kama mtu wa dunia. Utawaza mawazo mabaya. Utawaza mawazo ambayo hayapendezi Mungu. Kitabu ni kile cha Waebrania 11 mstari wa 6. Maana pasipo na imani hauwezi ukampendeza Mungu. Sema amen. Sema amen. Hebu ambia mwenzako, jenga imani yako kwa kufika kwa ibada na kuwa na nafasi ya kuomba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. So watu wanakuwa na hiyo problem ya kupoteza nafasi zao kwa sababu ya spiritual blindness. Number 2, rejection of the truth. Kukataa neno la Bwana. Twende kwa kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15. Biblia inasema 1 Samuel chapter 15 verses 22. And Samuel said, Hath the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. For rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is an iniquity, as iniquity and idolatry. Because thou hast rejected the word of the Lord, he has also rejected thee from being king. Hebu tusomee Kiswahili hiyo mistari miwili. Kwa kuwa umeikataa neno la Bwana, Mungu amekukataa usiweze kuwa mfalme. Aha.
Samueli wa kwanza 15.
Chapter 15 Verses 22. Tumesema 22?
Okay. First Samuel chapter 15 verse 22.
22 na 23.
Naye Samueli akasema, "Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia,
Endelea.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyango, kwa kuwa amelikataa neno la Bwana."
Anasema rebellion, kuasi ni kama dhambi ya verse 23.
Verse 23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyango.
Na ukaidi ni kama dhambi ya vinyango.
Vinyango. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Yeye naye amekukataa usiwe mfalme. Kwa hivyo the rejection of the truth, yaani unajua kile unastahili kufanya katika nyumba ya Mungu au kama Mkristo, lakini haufanyi. Kumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha James, is it James chapter 5 verse 17? Inasema yeye ajuaye kutenda wema na huo wema ajuaye hatendi, kwake huyo ni dhambi. So hiyo ndio inaitwa dhambi ya ukaidi. Na dhambi ya ukaidi ndio inakula Wakristo wengi, kung'ang'ana na Mungu. Yaani Mungu ashasema jambo fulani, lakini na unajua kabisa sifai kufanya hiki au nafaa kufanya hiki. Kila unajua kufanya unakataa kufanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye ameokoka ambao ajui ya kwamba unastahili kuwatii, kumtii mtumishi wa Mungu, eh? Umtii mchungaji wako. Akisema twende hivi, wewe unaenda. Kama kweli umemkubali kuwa mchungaji wako. Watu wanatii waganga, manabii wa uongo, watu wanatii vitu nyingi, lakini ikikuja kwa neno la Mungu wanadharau, roho ya dharau. Unajua jambo moja linafanyanga watu wanaishi katika uasi ni kwa sababu hakuna mahali Mungu amekushikia kiboko anakuuliza we, nilisema. Unajua hata kile Mungu amesema anakupatia nafasi ufanye kwa kupenda kwako. Anasema ikiwa utasikia sauti yangu na kutenda. Kwa hivyo ni kumaanisha unaweza ukaamua kutenda ama kukataa. Maana amesema ikiwa, yeye hakulazimishi. Lakini ukitenda, baraka imejificha hapo kwa kutenda. Sema amen. Hey, sema amen. Sema amen. Mimi nataka nikwambie hivi. Kuna mambo ambayo hata si ya kuomba. Mimi naambianga watu ya kwamba unaona mambo ya pesa, pesa. Pesa si mambo ya kwenda kuombea pesa, unafunga uombee pesa. Hapana. Unafaa number 1, mjitume kazini. Kuwa na heshima kwa wateja wako. Sema amen. Sema amen. Fungua kazi yako kwa wakati unaofaa. Kuwa na excellence kwa kila unafanya kwa mteja wako. Mungu, kwa sababu ya kuheshimu muda uliowekwa na kuheshimu wateja wako na bidii, Mungu atakupa pesa. Lakini hiyo pesa ndiyo ikae sasa. Hiyo pesa ndiyo ikae. Lazima ukuwe mtoaji. Lazima uweke fungu la 10. Lazima ulete sadaka zako katika madhabahu. Hiyo ndio difference. Uombi Mungu anashusha pesa kutoka mbinguni.
Baba, ninaitisha pesa katika jina la Yesu. You don't, Mungu atengenezi pesa mbinguni. Pesa amepatia wanadamu akili ya kuitengeneza na kuna jinsi ya kuzipata. So unaweka bidii, lakini ili hiyo bidii yako sasa usirogwe, eh? Uwe na wateja na wanapitanishwa na wewe, eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili wateja wako usipitanishwe na wao, ndio sasa hapo unafaa ujue Mungu ndio ukupatia nguvu ya kutengeneza pesa. Deuteronomy chapter 8 verses 18. Deuteronomy chapter 8 verses 18. Wewe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu ya kutengeneza utajiri. Sema amen. Sema amen. So wakati ambapo umejituma kazini, unaweza ukajituma na uko na stock, na hiyo stock ikawa hakuna mtu anakuja kununua. Kwa sababu gani? Wamekuwekea mtu mbaya, anadivert wateja, anadivert wateja, mnapitana na wao, eh? Ukienda hivi, mteja amekuja amekuuliza, anaambiwa ametoka, lakini hata hiyo kitu namuitia ninaweza tengeneza mimi, mwingine anachukua. Sasa hiyo nguvu ya kufanya mteja akungojee, hiyo nguvu ya kufanya mteja akukumbuke na akupigie simu, Mungu ndio ufanye hiyo kazi. Sema amen. Yeye anakupa nguvu ya kwenda kazini. Na ndio nilisema katikati ya wiki, nikasema ni kwa nini watu huchukua majini ama kuchukua ndawa ya kufanya biashara? Kwa sababu jambo la kwanza wanajua haitoshi kuwa expert, haitoshi kuwa na stock, haitoshi kuondoka kwenda kazini. Unaweza enda hiyo kazini ukarudi mikono mitupu. Unaweza kuwa na stock na iozee kwako. Unaweza ukawa umekomboa nyumba mahali pazuri na ukafunga. Kwa sababu gani? Kuna kitu cha kuita wateja. Sema amen. Ongeza tena amen. Mstari wa mwisho nataka tusome tu. Kitabu ni kile cha Ezekiel. Ezekiel. Kwa sababu nimeona watu wengine, unaona mtu anafunga, anaomba, anasema mimi nataka Mungu anipatie pesa nyingi. Ukitaka Mungu akupatie pesa, enda kazi. Enda ufanye kazi. Lakini ujue si kazi tu inahitajika. Ezekiel chapter 44 verses 30. Ezekiel chapter 44 verses 30.
Ezekiel 44 chapter 30. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
Ili kukalisha baraka katika nyumba yako. So unapokuwa umetoa fungu la kumi kwa uaminifu, kitu Mungu hufanya ufungua mlango wa hiyo biashara yako. Bwana asifiwe. Amwagi pesa kwa nyumba yako, anafungua mlango, opportunity ya biashara. Anafungua nafasi ya wateja kuja, lakini ni jukumu yako kuheshimu mteja wako. Sema amen. Ni jukumu lako kufungua biashara wakati unaofaa. Ushajua hata wale watu wako na majini, alete yangu pesa nyumbani, anakuwa ana biashara, na hiyo biashara yule jini anachukua customer ya mtu analeta kwa duka yake. Unaona watu wamepanga laini kwa hii duka na mnauza kitu moja, yako kumekauka. Lakini wewe unaombaga. So lazima ujue ya kwamba Wale wanachukua majini, wanachukua maana wanajua haitoshi kuwa unajua kile unafaa kufanya. Haitoshi kuwa na pesa ya kuanza biashara. Haitoshi kuwa na premises. Kuna kitu kingine hapo. Unaona mtu anapita kwa duka yako, anaenda kwa huyu. Na si ati ni kitu kingine, ni kwa sababu yule ameelewa biashara lazima itahitaji spiritual backing. Biashara itahitaji madhabahu. Sema amen. Sema amen. Biblia imesema naye kuhani atafanya baraka ikae katika nyumba yako. Biblia imesema hivi. Hebu tusomee tena hiyo mstari. Tuko Ezekiel 44 verses 30.
Ezekiel 44 verse 30. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote.
Hapo kitu cha kwanza inamaanisha the best. The best.
The best.
Ngoja, matoleo yako yanafaa kuwa the best.
Best. Na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu
Na kila kitu cha matoleo yenu
litakuwa la makuhani.
itakuwa la makuhani. Siku za leo watu hawataki pastor akule sadaka, ni sawa tu. Hata mimi nafanya biashara zangu.
Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
Aha. Unaona, Biblia inasema kwamba naye kuhani atafanya baraka ikae katika nyumba yako. Sasa kuna watu akipata ni ya ugonjwa, akipata shoshu anahara, akipata babu amevunjika mkono, akipata mtoto, yaani kunapata kweli pesa kupata unapata, lakini inatoleangwa ni kama mnyang'anyi anachukua kutoka kwako. Sema mnyang'anyi ashindwe. Sema kila pepo linaonifuatilia kuninyang'anya nilichopata katika biashara na kazini, ichomeke na moto, ichomeke na moto katika jina la Yesu. Kwa hivyo elewa hivi, haitoshi kujituma kazini. Ndio unaona watu wengine anajitumatuma, baada ya siku kidogo amepatapata pesa, unaona ameanza kuvuta sigara, anavuta, kifua inaharibika, inakuwa hiyo kifua sasa unakuwa na financial hemorrhage, yani financial bleeding. Hemorrhage ni kutokwa na damu bila kusimama. Kwa mfano wa dada, wakati wanapata damu yao ya mwezi, unapata inatoka, inatoka, inatoka na ipumuzikangi. Kama ule mwanamke wa Biblia, miaka 12 damu ilitoka bila kusimama. So kuna watu wanakuanga na financial hemorrhage. Pesa yako inaingia lakini inapita, inapita. Sasa kazi yangu kama mtumishi wa Mungu, ukisikiza kila na kuhubiria, leta fungu la 10, leta sadaka yako kwa uaminifu. Na Mungu amesema the best. Unajua siku za leo watu wanatoanga whatever they think. Na ukimkosoa hivi, hey, hata anaweza kuhama kanisa. Aipa huyu mchungaji naye siku hizi ni pesa tu, ni pesa tu. Hey. Yaani wewe hiyo mahubiri ni mahubiri yote bila kusema pesa huwezi kuitaja. Wale wagonjwa nimeponya, huwezi kusema ni kuponya wagonjwa tu, ni kuponya wagonjwa tu, ni kuponya wagonjwa. Lakini hiyo tu ya pesa. Unajua nilikuambia ukitaka kujua kuna pepo yenye itaki utajirike, ni wakati ukisikia tu pesa imetajwa, kichwa inaenda mteja. Ai, mahubiri sasa ni pesa tu, au mapasta wa Nairobi. Sasa hiyo ni mapepo yenye inataka ufunge chaneo hiyo ya kupata pesa, kwa sababu Biblia inasema kwamba give it shall be given back to you. Give it shall be given back to. Biblia inasema peana nawe utafanya nini? Utapewa. Ukipanda heshima utavuna heshima. Ukipanda fedha utapata fedha. Sema amen. Sema amen tena. Ongeza amen, iko na nguvu. Sasa ukisikia tu pesa imetajwa, kichwa hata roho inaanza kupiga mbio.
Sasa ako karibu kutuitisha pesa. Sasa wewe kuna demon ya kwenu yenye ile ilisababisha wengine hawakufaulu, hiyo ndio imekufuata Nairobi. Inasema umeenda Nairobi, utakaa Nairobi lakini utarudi bila kitu. Ni jina tu ya nilikuanga Nairobi. Utasemanga tu wakati nilikuanga. Mimi naambianga watu ya kwamba Mungu atusaidie tusitoke huku na aibu. Tusitoke huku na aibu. Si mambo ya wewe umekaa Nairobi miaka 30, ukikufa unaekelewa kitanda kwa keria ya Nissan na mwili inaingia chini ama inafungiliwa juu ya sanduku na karatasi ya nylon kama mtu wa mkingo, mtu wa ukimwi. Unafungiliwa hapo, sasa ukitangamana na watu, unafaa uzikwe na heshima. Biblia inasema mtu hata akiishi miaka nyingi na wakati anakufa anachangiwa, huyo mtu hana tofauti na mimba iliyotoka. Yaani wewe na mimba iliyotoboka, iliyobomoka, huna tofauti. Biblia inasema mtu akikaa miaka nyingi, azae watoto wengi, na anapokufa ana pesa ya kujizika. Unakalishwa hapo na wewe sasa unapata, unajua hata pia kuna viwango vya maiti. Mtu akikufa wengine wanapelekwa funeral home, mwingine anapelekwa wapi? Anapelekwa mortuary. Yaani pale ulienda ukawekwa hapo nti, utang'olewa hapo tena ukiwekwa kwa sanduku. Ukielekezwa nyumbani. Yaani hakuna hata mtu anakujali. Unapata miili kama ya watu 30 imelaliana. Sasa ule wetu unasema ni nani? Wanaangaliwa tu makaratasi hapo kwa miguu. Sema shindwe. Sema roho ya kukosa pesa ya kujizika. Fire is on you. Yaani unaona tutakuchangia mwezi mzima. Mimi naomba Mungu atusaidie. Sema Bwana Yesu nibariki, niwe baraka. So ukitaka hiyo pesa yako, hata kama unapata kidogo, hata Mungu anafungua akili yako, unaanza kuelewa jinsi ya kuinvest. Na mimi nakuombea kila mtu kwa hapa, utanunua kwako na utajenga. Kama utanisikiza, utanunua kwako na utajenga. Sema nitanunua kwangu na nitajenga kwa jina la Yesu. Naomba unisaidie mafuta. In the name of Jesus. Wacha tusimame kwa miguu yetu. Na dakika moja, I want you to open your mouth and talk to God. Ufungue kinywa chako dakika moja kwanza. Kataa kila madhabahu yenye yanakufuatilia Nairobi. Yamekuwa kama mwewe, yamekuwa kama tai, yanakufuata kila mahali. Ukianza biashara yanakuona, yanatuma signal, yanasema ya kwamba ameanza biashara, tumufrustrate, tumusumbue, tumuhangaishe. Kataa hiyo nguvu katika jina la Yesu. Azimia mwaka huu kukaa ndani ya Kristo kwa njia inayofaa katika jina la Yesu. Amua kumpendeza Mungu katika jina la Yesu Kristo. Open your mouth and talk to God. Open your mouth and talk to God. Open your mouth, declare, tangaza mwaka huu, I will not be a failure. I will not be a failure. Every power limiting my life, command that power to be destroyed. Command that power to be destroyed. Every power, shagalopia talabagada, rinde lebosalalala, riende lekasalalala, rindo loboshalalala. In the name of the Lord. Wakati unaendelea kuomba, njoo nikuanoint, na ninapo kuanoint, declare katika jina la Yesu, by this anointing, ujipake ule msalaba katika uso wako. Wewe ni ukipata hiyo mafuta, jipake, weka hiyo msalaba katika uso wako katika jina la Yesu. Gusa na kidole, weka msalaba katika uso wako na utangaze. Rika.